Mume wangu, nani anakutumia SMS usiku huu? Nimepata taarifa mbaya sana mke wangu. Dada yangu anaumwa sana na mume wake hayuko nyumbani. Kwa hiyo inabidi niende nikampeleke hospitali. Jamani, ndo sasa hivi kweli mume wangu? Mbona sasa hivi usiku? Grace, inabidi unielewe. Yule ni dada yangu. Kwani unahisi nini? Sasa hivi ndo kwanza saa 4:30 usiku. Bajaji ziko hapa barabarani kibao, kwa hiyo nitaenda tu. Usinichukulie vibaya, sio kama nakataa. Ila najiuliza jamani, hamna hata majirani hapo tu wampeleke hospitali sasa hivi alafu kesho asubuhi tutaenda. Grace, hebu acha kuwa basi mbinafsi, yule ni ndugu yangu. Wewe unazungumzia majirani wakati yule ni ndugu yangu. Kwanza unanichelewesha, mimi naondoka. Sawa basi mume wangu, ufunge tu mlango kwa nje, maana mimi nalala. Baki jacho wangu huyo. Umekuja, nikajua hutotokea. Na ole wako usingetokea, ningekuja huko huko. Unanijua nilivyo mwenda wazimu. Alice, kwa nini unanitumia message ya vile? Na unajua kabisa ingekuwa ngumu kiasi gani kumwaga Grace. Utaniuzi sasa hivi. Haya, kuna ugumu gani hapo? Ugumu upo wapi? Eh? Ilikuwa na lazima uje. Mimi ni mjamzito, unaona kabisa nina mimba yako. Kwa hiyo nilale peke yangu, nikipata matatizo je? Haya basi mama Kijacho, sitaki kabisa nibishane na wewe nikuuzi. Nimekuletea juisi ya ukwaju kama ulivyotaka. Hayo ndo mambo sasa. Mtoto anataka kulala na baba yake, asilale naye kwani? Alafu kuna kitu nataka nikueleze. Juzi nilionana na dada yangu na nikamwambia kukuhusu wewe. Huwezi amini, dada amefurahi sana na anataka kukuona. We mlete, mlete tu nyumbani aje, hamna shida. Tuachane nayo ya dada yako kwanza. Nataka ukanipikia ugali na nyama choma. Nyama ipo kwenye friji. Usiku huu? Si umeshakula lakini? Ndiyo, nimekula. Lakini ndio hivyo, nataka nyama choma jamani. Nenda bwana. Nenda. Wewe unafikiri mimba ya mchezo? Ndio kuwa baba huko. Kuwa baba sio mchezo. Emfanya uende bwana. Wewe unataka nilee mimba peke yangu wakati wewe upo? Wewe unafikiri kulea mimba peke yako mchezo? Habari za asubuhi mume wangu. Vipi, wifi anaendeleaje? Alilazwa au? Maana hapa ndo nimeamka nataka niandae chochote kitu niende nikamuone. Hapana. Alipatiwa tu huduma ya kwanza akarudi nyumbani. Anaendelea vizuri. Alikuwa anasumbuliwa na nini hasa? Hivi sija kuambia eh? Dada anakuwaga na tatizo la pumu. Sasa pumu ilikuwa imembana ghafla. Maskini, pole yake. Pole kwa kweli. Haya mume wangu, nimeshakuandalia hiyo chai. Hapa nataka nikajiandae niende kazini, ila kabla sijaondoka kuna kitu nataka nikwambie. Mume wangu, nilikuwa naomba ruhusa niende nyumbani kwa mama. Nahitaji kwenda kuongea naye, kuna vitu nataka kwenda kuongea naye. Hamna shida. Unaenda lini? Nahisi nitaenda kesho kutwa. Sawa mke wangu, hamna shida. Makijacho wangu we, leo umewahi mwenyewe. Ila makijacho bwana, haya makoti yatakuua jamani. Kwani usikii joto? We Grace, acha tu ujue tu, yaani naumwa homa, yaani nasikia baridi kama nini. Niambie. Yaani nimechoka, nimejikungoja tu leo kuja. Nilikuwa natamani hata nilale. Ungelala tu nawe, mimi si nipo. Mwenzangu, naona aibu. Nimelala wiki iliyopita yote nimelala nyumbani. Na hii wiki tena. Ngoja nifanye fanye mazoezi. Niambie vipi, waendeleaje na familia yako huko? Shemeji ya jambo. Ajambo mwaya, namshukuru Mungu. Yaani kwa kweli rafiki yangu, bila wewe Nahisi hata saizi ningekuwa tena naongea mengine. Yaani hiyo ndio ungekuta ishanishinda siku nyingi. Sasa hivi shemeji yako katulia wewe. Yaani tunapendana, tunapanga mipango. Yaani hana shida kabisa. Yaani hata kulala tena nje hajawahi. Labda kama hivi dharura kama jana, dada yake aliumwa, alibanwa na pumu usiku akaenda. Ila tunasikilizana sana. Hicho ndo kikubwa shoga yangu. Mimi mwenyewe nawapenda vipi? Naombea mdumu kwenye ndoa yenu milele na milele. Na pia mpate hitaji la moyo wenu. Ila Grace shoga yangu, vipi ule mpango niliokuambia umeufanyia kazi au ndo kimya tena? Binti wa kilokole. Hamna mwaya. Naufanyia kazi. Kama hivi nataka tu niende kesho kutwa, maana nimeshaongea na mume wangu, nimemwambia kwamba naenda kwa mama. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikienda huko huko niufanyie kazi. Si unajua tena shoga yangu. Yaani nisiposikiza ushauri wako, nisikize tena ushauri wa nani? Kwa hiyo inabidi kweli nihangaike. Hongera mwaya, yaani natamani ningekupeleka. Sema ndo nimechoka na hii hali yangu kwenda mpaka huko sasa hivi. Wewe nenda tu peke yako utapajua, sio mahali pa kupotea. Alafu ndo hiyo hiyo njia ya kuelekea kwenu. Kwa hiyo natumaini utafanikiwa. Ndio hivyo mwaya. Leo imekuwaje mpaka ukanileta sehemu kama hii tukawa peke yetu namna hii? Maana sio kawaida yako, waga mara nyingi hutaki kabisa. Unahisi labda Grace anaweza kutuona. Acha mambo yako na wewe. Unataka kuniambia rafiki yako hajakwambia kwamba ameenda kumsalimia mama yake au? Oh, ndo alivyokuaga hivyo. Ila wanaume jamani, mnajua kudanganywa. Kumbe unamaanisha nini Alice? Amna, mimi nimesema tu. Nimeuliza ndo alivyokuaga. Unataka tena nikwambie nini? Alice, tafadhali naomba usinifiche kitu. Niambie ukweli. Wewe unamjua Grace vizuri na ni rafiki yako na mnaongea sana mambo mengi. Alice ameenda wapi? Amna, mimi sitaki kuja kuonekana mbaya bure, nionekane mchonganishi kwenye ndoa za watu. Utaniuzi sasa hivi. Naomba uniambie ukweli. Kwa jinsi ninavyomjua Grace, sio kwa ubaya, lakini mimi namjua Grace kuliko unavyomjua. Grace mimi nimesoma naye chuo miaka 3. Alikuwa rafiki yangu kindakindaki kwanza mwaka wa kwanza. Kwa hiyo namjua vizuri. Yaani wewe sema tu basi. Yaani sema tu basi, lakini nahisi nikisema haya sijui nitaonekanaje. Ila yani Grace yule unavyomuona yupo tu kwenye mwavuli. Yupo kwenye kivuli, sijui ndo nikwambie mwavuli wa ulokole, lakini Grace sio hivyo alivyo. Grace yani ni mwanamke ambaye hajatulia. Sema tu basi, chuoni alikuwa na mambo mengi na ametoa mimba kibao, ndio maana hazai. Na hapa ninavyokuambia hajaenda kwa mamake wala nini. Mimi kaniambia aenda kwa mganga kukutengeneza ili usahau mambo ya mtoto, ili umfikirie tu yeye. Upo? Wewe Alice wewe, kwa nini hukuwahi kuniambia haya yote siku zote? Na una uhakika na unachokiongea? Maana mimi Grace mke wangu kaokoka. Sasa ningekuambia ungeniamini vipi? Alafu mimi sikutaka kuwagombanisha. Na usingeniamini, ningeonekana mimi ndo mchonganishi. Kipindi hicho wenyewe mnapendana, mapenzi ni uwe, mahaba moto moto. Ningekwambia ungeenda kumwambia, alafu mimi nionekane mbaya tena. Na mimi sikutaka nionekane mbaya, yani labda nionekane labda nakwambia mambo mabaya rafiki yangu labda nakutaka. Yaani hii yenyewe tu nimekuambia basi, mimi sio mtu wa hivyo kabisa. Ila kwa sababu nakupenda na unaenda kuwa baba wa mtoto wangu, naona tu nakwambia ukweli. Maana yule rafiki yangu huyo anapenda waganga hatari. Na mimi sitaki nikupoteze, kuwa makini. Asante sana Alice kwa kunifungua macho. Natamani ningekutana nawe kabla. Yaani mwanamke kumbe ni mshenzi namna hiyo. Ndio hivyo. Ila ndio hivyo, mimi sitaki kabisa ukamwambie. Wewe mwenyewe fanya uchunguzi wako, mimi nimeshakwambia. Kama kodi nimeshakupa hiyo hapo, fanya uchunguzi wako peke yako.
Ujue mwenyewe kama kweli kaenda kwa mganga, kama kweli kaenda kwa mamake ujue. Wewe hapo kama unaweza mpigie mamake simu. Kama unaweza unaweza kwenda kwa kwao ukahakikishe, maana kwa hata sio mbali. Unaweza kwenda ukahakikishe. Yaani kwa jinsi ulivyo, yani sio umenivuruga sana. Ndio hivyo binadamu. Afu mimi nimechoka, nataka ni zangu nyumbani nikalale, nipeleke kwangu nikalale. Siwezi kabisa kukupeleka kwako. Twende tu nyumbani kwangu kalale. Wewe, huoni hiyo ni hatari? Je, kama Grace akirudi ghafla? Kwa sasa sijali kuhusu yeye. Kwanza nataka ajue. Chumba kikubwa kizuri, yani pazuri. Lakini kwangu hujawahi kunileta vitu kama hivi. Nitakununulia hata ukitaka hapa hapa kwako upata kuwa. Wewe ni mama wa mtoto wangu unajua.